Naam, mwingine anasema mwanamke amechoma sindano ya uzazi wa mpangilio. Sasa mara kwa mara anaona damu zinatoka wala hazina mpangilio na hajui kama ni hedhi au la, kwa sababu zinatoka kiasi kidogo sana, sio kama wingi wa damu ya hedhi, na anataka kufunga na kusali. Je, afanyeje?Akiswali inaruhusiwa au hairuhusiwi? Kwanza, akina mama mnatakiwa siku zote mujue mambo yenu wenyewe. Kwa hivyo hili jambo la hedhi limekulazimuni na limeambatana mambo ya kisheria muhimu. Kwa hivyo wanawake wanatakiwa wajue tofauti baina ya damu ya hedhi na damu ya kawaida. Kwa hivyo hii damu ikitoka ikiwa ina sifa ya hedhi, ina sifa ya damu ya hedhi, itakuwa ni hedhi tabani. Tumefahamiana eh? Ikiwa na sifa damu ya hedhi itakuwa ni hedhi. Damu ya hedhi ni nzito, nyeusi, inatoa harufu mbaya. Damu ya kawaida ni nyekundu na harufu yake ni damu tu ya kawaida. Kwa hivyo mtu afahamu. Kwa hivyo ikiwa na sifa ya hedhi ni hedhi, lakini kwa hali yote ile ikiwa damu inaendelea kutoka hatozidisha siku 10 yani kukaa bila kusali au kufunga. Siku 10 ndio mwisho, kwa sababu hedhi kwa wingi wake siku 10 kwa kauli sahihi, tumefahamiana, na kwa uchache wake ni siku 3. Kwa hivyo hatozidi siku 10 kwa hali yote ile. Na ikiwa inaendelea baada hapo, inaendelea tu damu kutoka haisimami, na hakuweza kutofautisha baina ya damu ya hedhi na damu ile inayomtoka, hakuweza kujua kama hii je ni damu ya hedhi, hakuweza kujua, basi atafunga siku 10 na atakula siku 10, atafunga siku 10, atakula siku 10, hivyo hivyo, ikiwa inatoka moja kwa moja, yani bila ku stop. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.